Vipi nyinyi? Kwema mtokapo?
Huko hata sio kwema.
Sio kwema?
Sio kwema kabisa tena, afadhali tumekutana na wewe maana tumetoka kilingeni kwako huko tumekukosa mtaalamu. Mtaalamu, tuna matatizo makubwa sana.
Matatizo?
Ndio.
Ndiyo matatizo, na tunahitaji sana msaada wako. Huyu ndugu yangu jana aliondoka na mpenzi wake. Na katika kuondoka kwao akaenda kulala naye. Lakini sasa asubuhi anaamka anamwamsha yule mwanamke haamki. Kila akimwamsha haamki. Na mimi leo asubuhi nakwenda tunajaribu kumwamsha haamki. Sasa katika hali ya kawaida tu tunavyomwangalia mwanamke tayari atakuwa ameshafariki.
Ina maana mnataka kusema wamefanikiwa?
Wamefanikiwa?
Wamefanikiwa.
Kina nani hao?
Jana si niliwaambia kwamba kuna matatizo yatatokea? Jana nilisema yule mwanamke atachukuliwa mzukule. Je, yale kinga niliowapa mlifuata vile nilivyowaambia?
Samahani sana mtaalamu. Bahati mbaya kile kigae nilikitupa kwa sababu Ndio mtaalamu, Tunda haamini hivyo vitu na akanishawishi nifanye hivyo.
Mmetupa?
Samahani, naomba nisaidie.
Si niliwaambia ile kinga itasaidia wewe na mchumba wako? Kwa nini umeitupa?
Nimeshakosea mtaalamu, nahitaji msaada wako tafadhali, naomba nisaidie.
Tusaidie ndugu yangu, naomba utusaidie. Tunahitaji sana msaada wako. Tumeteleza kama vijana.
Je, ndugu zake wanafahamu hicho kilichotokea?
Hapana, mpaka sasa hivi hakuna ndugu yake yote anajua kuhusu yeye. Hakuna anayejua.
Kile kigae wapo mlipokitupa?
Huko.
Basi naombeni kaleteni kile kigae ofisini kwangu na nyie mje kwa haraka sana ofisini kwangu. Nitawasaidia. Fanyeni hivyo haraka sana iwezekanavyo.
Mimi kwa najua wewe mbishi huwezi kuamini wewe mbishi.
Nini mume wangu, hebu kwanza tulia. Tulia kwanza. Kitu gani?
Jana Tunda kulala mundani. Tunda kwa vyote atakuwa amelala kwa Kuchi. Kwa sababu mkutana na Kuchi, Kuchi ananikimbia. Kwa nini anikimbie? Kwa nini akimbie? Ndio maana nimekwambia mke yule tu tukampe ndoa ya mkeka tukamuozeshe. Wewe hutaki kwa nini?
Unakumbuka tulienda kumuozesha ndoa ya mkeka? Hatukumkuta. Leo twende tukamuozeshe ndoa ya mkeka. Una uhakika kama Kuchi ndo anatembea naye? Pengine anatembea na mwanamume mwingine, ila wewe unahisi Kuchi.
Unajua hapa inaniingia kitu kama uende kama wewe unakula hela kwa Kuchi.
Tunda.
Tunda umemwona? Tunda yuko. Kama nini sasa? Nini?
Inasadikika Kuchi amemuua Tunda.
Unasemaje?
Sitaki masiara katika hili. Twende zetu tukathibitishe. Twende tukathibitishe nimekwambia.
Kwanza twende.
Kwa mnaniambia mna taarifa yoyote?
Hamna taarifa yoyote tuliyopata mtaani. Uko kuna taarifa gani ulisikia?
Yaani ninapowaambia wadau, Kuchi kamuua yule dem Tunda. Hivyo ndio ninavyowaambia sasa.
Wewe usitaki kuniambia wewe. Serious kabisa.
Hizo ndio taarifa ambazo nawapa.
Sasa mwanangu unajua nini? Ndio maana kuna muda fulani hivi namuona mzee Korongo mwanangu anashuka chini huku. Yupo wangu mwanangu ana maneno maneno, nikajua kama kawaida yake vile, si unajua mzee mwenyewe miayusho yule.
Yaani yule dem kakutwa amekufa kwenye geto la Kuchi.
Sasa mimi nakwambiaje? Kwa ishiwe hapo mwanangu yule lazima oze jela. Kwa jinsi ninapomjua mzee Korongo yupo mtata, kapotea mwanangu yule.
Afu huyu mshikaji sio mara ya kwanza. Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza hiyo alitaka kuozeshwa yule dem ndoa ya mkeka.
Ndio.
Lakini ikashindikana. Leo amekuja amejirudia.
Kwa hiyo Kuchi sasa hivi yuko wapi Kuchi?
Yaani ninapoambia wadau mimi mwenyewe sielewi mpaka sasa hivi. Yaani Kuchi hatambuliki wapi alikokimbilia.
Oh.
Yaani mwanangu yule demu Tunda alikuwa kamganda sana mshikaji rafiki yangu yani da.
Ndio.
Sema mwanangu, yani unajua ukija kuangalia ni upande wa wanawake huu anaweza akakuponza kabisa yani. Ah. Sasa mwanangu yani hapo usiposhangaa demu ilikuwa hana hata malengo na mtu rafiki yangu akuja kufia kwa mshikaji yule pale.
Da.
Kishakinukisha tayari.
Ndo basi yani mwanangu.
Kishapotea Kuchi tayari.
Taarifa ndio hizo.
Hivi kijana wangu, una uhakika gani kama ndani aliyokufa Tunda?
Mama, naomba nikuulize swali. Mwanao Tunda jana alilala nyumbani?
Hakulala.
Ndio maana nakwambia na 90% alokufa humu ndani ni Tunda. Kwa sababu Kuchi hana mwanamke mwingine zaidi ya Tunda. Mara kwa mara ndo namuona Kuchi na Tunda wakiwapo hapa nyumbani. Kuchi ni mpangaji wangu mimi, namfahamu vizuri. Cha ajabu, asubuhi baada wapangaji wangu kumgongea Kuchi, Kuchi akakataa wale wapangaji wasiingie mule ndani.
Sasa kijana, kwa nini usivunje mlango?
Sasa mama, nitavunja mlango kweli? Nyumba ni yangu, lakini mimi nyumba nimeipangisha na nimempangisha Kuchi, siwezi kuchukua sheria mkononi.
Sawa. Mzee Korongo nimemwacha kaenda kwa mwenyekiti kumwita. Ila ninachosema humu ndani kama umepangisha wapangaji, kila mtu aingie chumbani kwake, na nje sitaki kumuona mtu, maana hichi kijiji kwa umbea garu. Sawa
Sawa mama, lakini mama, muda mwingi nilikuwa nao majirani.
Lakini kwa hili kusikia mwanangu ndani amefariki na ananuka kama hivi ninavyomsikia, sitaki kuwaona.
Haya mama, mimi nitalifanya hilo zoezi.
Sawa.
Sawa, twende.
Mtaalamu. Mganga. Mtaalamu. Mganga. Tumefanikiwa kukipata hichi kigae, ila bahati mbaya kimevunjika. Kuna watoto tumekuta wakichezea, wakipigana, hatimaye wakivunja. Yaani sijui mimi na mkosi gani, sijui kwa nini mambo haya yanatokea, hata sielewi yani.
Tunahitaji msaada wako mtaalamu. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu lakini imeshindikana kabisa. Sasa tunachohitaji kuona kwako wewe ni msaada wako tu. Kama kuna chochote cha kufanya ili mradi ili jambo likae sawa, tunaomba tusaidie.
Moto wa radi, chimborozi na kiboga wachawi. Kuvunjika kwa chungu hiki ndo tumevunja uchawi ule.
Kivipi? Hatujakuelewa bado.
Usijali kijana, mchumba wako atarudi kama zamani.
Unataka kuniambia kwamba Tunda atakuwa katika hali yake ya kawaida? Atakuwa sawa?
Usijali kijana, nipatie vigae. Moto wa radi, chimborozi na kiboga wachawi.
Mwenyekiti. Naam. Kama nilivyokuambia, nadhani unasikia harufu ya ndani.
Nasikia harufu kali.
Na nilikwambia hey. Mwanangu utakuwa humu ndani. Huyu mtoto Kuchi kamua binti yangu. Na nilimwambia hivi kama ndani hayupo, nilimwambia nilimwahidi nitakupa zawadi nyumba na mashamba yangu yote.
Mzee Korongo, sisi wana nia na mazumuni kuwaita nyinyi. Mimi ndo mwenye nyumba, huyu ndo mwenyekiti, lakini nia na mazumuni kuwaita nyinyi wazee. Sisi tuna uhakika maiti iliyokuwa humu ndani ni mtoto wako. Kwa hiyo tuvunjeni, mimi nimekubaliana na hili.
Yaani kwa sababu bora tuvunje nione maiti kama ya mwanangu. Najua ya mwanangu kwa sababu jana kalaumu. Amelala humu ndani kwa Kuchi.
Unataka kuvunja mlango lakini Haiwezekani.
Sasa nifanyeje? Kivipi?
Inabidi tufanye nani?
Nini?
Tupeleke polisi waje waangalie.
Tumpeleke polisi nani sasa?
Huyu nani, tuite polisi hapa waje waangalie. Na nani, tupate kibali kutoka polisi ili mradi tuvunje mlango. Sasa tukija tukiambiwa sio na vitu vingine vimeibiwa, tutaambiwa vipi?
Korongo, usiwe na shaka, mimi nina uhakika 90% binti yako ipo humu.
Ndio.
Kwa sababu mimi Kuchi nimemuona kwa macho yangu na mpaka jana wamepita hapa.
Kwa macho yako.
Kwa macho yangu nimewaona.
Macho kifuani. Vunja mlango.
Tuvunje kwa sababu nyumba si yangu.
Ehe. Tena ndo vizuri Kuchi umekuja wakati mwafaka. Nilikwambia binti yangu kalala nyumbani kwako na wewe ndo umemuua mwanangu. Nilikuahidi kwamba endapo binti yangu hatakuwepo kwako nitakupa shamba na nyumba zangu zote. Sasa leo mna harufu hatari.
Unaelewa?
Kuchi, mimi nilikwambia bwana, umeona mambo yakutokea.
Jamani, msirumbani. Nimekuja kwa jambo moja. Kwa huyu alokufa humu ndani.
Ndio sikamua hapo Kuchi huyo ndo kamuua.
Hajakufa. Huyu amekwa nzukule.
Eh?
Amekwa nzukule. Naombeni nimtoe huyu mtu. Na je, kama kuna mtu anayehusika juu ya jambo hili la kumweka nzukule huyu mama, naomba mnijulishe. Hakuna la aliyofanya katika kati hapa.
Ah! Mimi ndo kabisa, yani hamna mtu alofanya.
Usifanye kazi.
Mimi niko roho yangu
Mimi langu safi kabisa, yani sina wasiwasi. Yani tena kama kwa
Naomba niingie ndani.
Ingia.
kamtoe. Tena mtu mbaya kweli ufanye hivyo mwanangu.
Naomba nyote mnisubiri hapa.
Sawa, tunakusubiri.
Sawa.
Moto halali mchimbo rozi na kiboko ya chawi.
Haya, kakamata wachawi kama unaweza. Eh?
Mzee,
Hmm?
vipi?
Eh?
Vipi mume wangu?
Eh?
Mbona hivyo?
Mama, eh?
Mume wangu.
Tunda.
Vipi mzee?
Eh?
Vipi?
Tunda.
Kafanyaje Tunda?
Tunda.
Korongo.
Tunda.
Mzee.
Eh?
Mzee, Korongo, Korongo.
Tunda. Tunda.
Korongo.
Tunda.
Vipi?
Eh?
Eh?
Tunda.
Wewe Korongo, subiri kwanza.
Eh? Tunda. Tunda.
Korongo.
Vipi?
Korongo.
Mume wangu.
Korongo.
Mbona hivyo? Eh?
Mzee. Nini tena eh?
Hey!
Kweli mganga. Huyu kweli mganga.
Kaka bana kajina bana. Vangule bwana. Chonde chonde mwana mtu. Chonde mwana.
Tunda. Tunda.